Lakini hata kiroho pia. Na leo wataenda kufungua shughuli yetu ya leo kwa maombi na sala na dua. Ni vijana wetu wa darasa la saba. Ninaomba walioandaliwa tafadhali waje hapa mbele ili waweze kutuongoza, kutuweka mikononi mwake muumba wetu Rabuka. Na wakati huo Modern Dance Standard 6 mkiwa mnajiandaa, na baada ya hapo Chidachi, wimbo mmoja Chidachi mtaimba tena wakati mwingine. Standard 6 mjiandae, Chidachi wimbo mmoja baada ya Standard 6, na baada ya hapo Standard 2 Occupations mtafuata. Wakati huu niwalete kwenu wale tuongoza katika sala na dua. Karibuni sana.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tufumbe macho tuombe. Naomba tusimame. Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, Mungu asante kutupa siku ya leo Bwana. Ni siku ya furaha kwetu, kwa sisi na wazazi wetu, na hata pia walimu wetu, hata shule yetu pia. Bwana uweze kutuongoza na tuweze kumaliza salama. Kwa jina la Yesu Mungu, tuongoze na hata wale ambao wapo njiani Bwana, kuja huku Bwana uweze kuwaongoza na waweze kufika salama. Amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu la illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wa la yahuduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa al-'aliyyul 'azim. Al-Fatiha.
Asante, asante sana.
Yeah. Mama, mama, la, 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 la. Asa mama bado kitipo gado, cheza utakavyo, mashuti ka Ronaldo, wenye kulewa wapo kwa do, mziki upo kwao, najionaga komando, ukonga saipojo, mi nachezaje?
Mainuka, usivunje mgongo, ndondo, ndombo, ndombo ya solo, wewe unachezaje? Jamani, mama anacheza ndomboro tena kainama, itatoka tomorrow. Domo zito mina babaja, mimi na babaja, domo zito mina babaja, wazenu mina babaja, we unachezaje? Inama inuka, usivunje mgongo, ndondo, ndombo, ndombo ya solo, wewe unachezaje? Jamani, inama. Baby, oh my God, oh baby, oh my God. Baby, nipe more, shaonjeshwa nipe more. Waniishara, mashindano wine. Ukinipa uchoki najiuliza we mtu wa mama shine. Wewe unachezaje? Inama inuka, usivunje mgongo. Ndondo, ndombo, ndombo ya solo. Wewe unachezaje? Jamani, inama ukae. Wivu na Amerika nashika love. Ukicheza na mwingine utanitoa roho. Ukutema zitaki wanogesha, zitaki wanogesha, ndaki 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 wanogesha, kindaki ndaki, basi cheza kimadoido, kimadoido, tulinge cheza kimadoido, madoido, basi cheza kimadoido, madoido, basi madoido, madoido, yes I inama inuka, usivunje mgongo, ndondo, ndombo, solo, wewe unachezaje? Jamani, domo zito mina babaja, mimi na babaja, domo zito mina babaja, wazenu mina babaja, we unachezaje?
Najua kuna wageni wengine lazima uwatambulishe vizuri. Jamani, wanayekuja mbele yenu msogee kidogo hapa katikati, maana mnambana sana DJ na muziki wake namna hiyo. Wanayekuja ni Fountain Daycare ya Area C. Fountain Daycare wako Area C, ndio wanayekuja hapa mbele yenu. Tuna vituo vya daycare hapa Dodoma, hapa pana kimoja, kingine Area C, kingine iko Chidachi. Kwa hiyo wanayekuja ni kutoka Fountain Daycare ya Area C hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo tunawaleta kwenu wataalamu hawa wa sanaa, na juzi tu walikuwa wana shughuli yao ya kitamaduni. Kila mwaka wao hufanya utamaduni. Kuna siku maalum ya kuwafunza watoto walikotoka ni wapi, wasije wakasahau chanzo chao. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni kundi zuri la watoto kutoka Fountain Daycare. Naomba ninyamaze. Jamani, tuwapige makofi wakati wanakuja. Safi sana, mpaka maputo yameenda kuwapokea.
You're a good soldier, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all, believe it. When you fall, get up, oh, oh, and if you fall, get up, eh, eh. Tsamina, mina, sangalewa, 'cause this is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, sangalewa, this time for Africa.
For Africa. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. It's time for Africa.
I'm Johnny, biggie, biggie, mama, one A to Z. Basi, Salama, Johnny, biggie, biggie, mama, from east to west. Basi, waka, waka, ma, eh, eh, waka, waka, ma, eh, eh. And this is Mazibuye, 'cause this is Africa.
Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. Samina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Samina, mina, sangalewa. It's time for Africa. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh. Samina, mina, sangalewa, anawa, ah, ah. It's time for Africa.
Kea sasa niwalete kwenu Standard 2 Fountain Dodoma. Standard 2 Fountain Dodoma, wakati mkuu wa shule ukijiandaa kuleta shukrani inayoenda sambamba na kuwatambulisha wageni wako. Karibu sana Standard 2.
Tumefika mbali kwa elimu na michezo, tumefika mbali kwa ufaulu mzuri.
Dear guest of honor, in front of you, we are grade 2 pupils. My name is Abigail Kelvin Buya. I am 7 years old. I am in class 2 Penguin. Next.
My name is Hajra Haji Hamis Jamadari. I am in grade 2 Cob. I am 8 years old. Next.
My name is Ivan Joseph. I am in grade 2 Cob. I am 8 years old. Next.
My name is Ayman Ali Saru. I am 7 years old. I am in grade 2 Penguin. Next.
My name is Anatolia Titus Joseph Kituli. I am in grade 2 Flamingo. I am 7 years old. Next.
My name is Boza Adam. I am 7 years old. I am in grade 2 dear. Next.
My name is David Charles Ernest Mhina. I am 8 years old. I am in grade 2 Penguin. Next. My name is Noela Halbert Mzui. I am 7 years old. I am in grade 2 Flamingo. Next.
My name is George Joshua Chamwera. I am in grade 2 Flamingo. I am in 7 years old.
It was yesterday, today, tomorrow will be. My tomorrow, I want to be a doctor. I want to treat sick people who are suffering from diseases like HIV, corona, and cancer. I will be happy if my nation will have people who have good healthy.
Sorry, get well soon. Thank you.
It was yesterday, today, tomorrow will be. My tomorrow, I want to be a teacher. The nation which has people who are educated will develop and also its economy will be high. Thank you. It was yesterday, today, tomorrow. My tomorrow, I want to be a soldier because I want to lead my nation. I can build a nation which has strong generation. Thank you.
It was yesterday, today, tomorrow will be. My tomorrow, I want to be a sheikh to teach people the word of Allah and to have peace. Assalamu alaikum. Thank you.
It was yesterday, today, tomorrow will be. My tomorrow, I want to be a cook because I want to develop our tradition food like ugali, cassava, and banana. Thank you.
It was yesterday, today, tomorrow will be. My tomorrow, I want to be a president like Mama Samia Suluhu. I want to lead my nation. I want to guide our good resources which God has given us, like our Mount Kilimanjaro and our national parks which has a lot of animals. Thank you. It was yesterday, today, tomorrow will be. My tomorrow, I want to be a farmer. I want to grow so many crops in order to save the food in my nation. Thank you. It was yesterday, today, tomorrow will be. My tomorrow, I want to be a pilot. There are few women who fly an aeroplane. I like to be among them.
It was yesterday, today, tomorrow will be. My tomorrow, I want to be pastor to preach people in order to make our country to have peace. Thank you. Hallelujah!
Asante wanangu, asante wanangu. Wangapi madaktari hapa? Wangapi ni madaktari? Wangapi ni madaktari? Wangapi mnawishi kuwa madaktari? Njoo mbele, njoo mbele. Wanaoishi kuwa madaktari njoo mbele. Njoo mbele, njoo mbele. Wenye ndoto za kuwa madaktari njoo mbele. Haiwezekani umati wote hamna daktari, hamna nesi. Hamna daktari, hamna nesi hapa. Daktari njoo mbele. Kama kuna nesi, daktari njoo, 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 njoo. Mzazi njoo, njoo. Kama kuna daktari, kuna nesi njoo. Nimeita madaktari wengine msije. Wanaopita hapa ni madaktari na manesi. Nimeita madaktari na manesi, madaktari. Dokta, dokta njoo. Wazazi sogeni upande huu, upande huu. Daktari njoo. Mmemuona huyu? Mmemuona madaktari? Anatamani kuwa kama nyinyi. Na ndoto yake ni kuwa kama daktari. Hawezi kuondoka hivi hivi. Nenda wakutunze mwanangu. Nenda wakutunze. Mzee. Nenda. Wakati wa walimu wote wakiongozwa na mwalimu mkuu Walimu wote wakiongozwa na mwalimu mkuu naomba hapa mbele. Madaktari wakiondoka ni walimu. Walimu, tunashindana madaktari na walimu. Shilingi 10,000 mpaka muda huu anayo. Mpaka muda huu ana shilingi 10,000. Mpaka muda huu ana shilingi 10,000. Walimu popote mlipo. Walimu wakishindi, si unajua? Madaktari na walimu. Madaktari jamani ni mmetisha. Asante sana daktari wangu Rodi. Nashukuru sana. Rudini wanafunzi wangu. Madaktari rudini. Walimu hawataki hapa, walimu. Walimu njoo wakiongozwa na mwalimu mkuu. Walimu wote njoo. Njoo wote walimu, walimu njoo, njoo, njoo. Huyu ni mwalimu nani? Ni mwalimu Kabura, Madam Kabura. Walimu, huyu ni mtoto anayetamani kuwa mwalimu kama nyie. Naamini ana mengi ya kujifunza kutoka kwenu. Walimu mmebaki hakuna. Walimu ai. Wazazi naamini kuna walimu kama mimi huko. Walimu wa Kiswahili tena, tuje huko mbele. Wazazi kuna walimu, naombeni mkuje, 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 mkuje. Walimu wazazi, kuna wazazi walimu jamani, tunaficha kilio zetu. Njoo mwalimu, njoo mwalimu, njoo mwalimu wa zamu. Ameingia mwalimu wa zamu. Huyu mtoto anatamani kuwa walimu kama nyinyi. Naamini ana mengi. Hizi professional zote mnazoziona hapa, madaktari, sijui nani, mpaka apite kwa mwalimu. Naamini walimu sisi ni watu wa juu sana. Naombeni mtunze mwanangu, wakiongozwa na mwalimu mkuu. Hey. Mwanangu, acha vitabu, shika hela. Baada ya kazi ngumu kushika hela. Shika hela mwanangu, shika hela. Madaktari mpo? Madaktari mpo? Walimu hawana kazi ndogo walimu. Mashehe, wachungaji, popote mlipo, kama unajua unaeneza neno la Mungu karibu. Kama unajua unaeneza neno la Mungu, njoo mbele hapa. Wangapi tunaeneza neno la Mungu? Mashehe mko wapi? Mashehe mko wapi? Mashehe mko wapi? Mashehe mko wapi? Wanachukua chao, wanachukua chao. Wapi Madam Lecho? Wapi mchungaji Lecho? Wakiongozwa na mchungaji Lecho, mchungaji Lecho.
Wanafunzi mabuka na walimu mabuka.
Chukua tena, chukua tena, chukua tena, chukua tena.
Get knowledge, wisdom, talent, tunabamba.
Asante madaktari, asante madaktari, asante madaktari. Wangapi ni wapishi? Wakina mama wote naomba hapa mbele, wakina mama wote. Kama unajua wewe ni mama nakuomba hapa, wakina mama wote. Wote. Ukibaki hapo wewe sio mama, ukibaki hapo sio mama. Wapi mama Faisal? Mama Faisal mchunga biriani. Wakina mama wote, wote, wakina mama wote na mimi ni wapishi wakiongozwa na Madam HR. Karibu, karibu Madam HR. Wakina mama wote, wakina mama wote. Ukiendelea kubaki hapo wewe sio mama, ni baba kuanzia leo. Ukiendelea kukaa wewe sio mama, ni baba. Ukiendelea kukaa hapo wewe sio mama, ni baba. Wakina mama, wakina mama. Wapi wakina mama wote? Asante. Chukua mwanangu, ukatupikie biriani leo. Chukua, chukua mwanangu, ukatupikie biriani leo. Chukua mwanangu. Chukua mwanangu, weka weka kwenye mfuko, weka huku mwanangu, weka huku. Weka huku. Leo ni siku yako. Chukua mwanangu. Chukua mwanangu, chukua mwanangu. Chukua mwanangu. Asante akina mama, mmetisha. Mmetisha akina mama, rudi mwanangu. Wangapi ni wakulima hapa? Wangapi ni wakulima? Naamini wote tumekulia vijijini, hakuna ambaye sio mkulima hapa. Bila chakula hatuwezi kuwa hapa. Na baada ya sherehe hii kuna pilau tunaenda kulipiga jikoni. Ina maana kila mmoja anaishi kutokana na mkulima. Wapi wakulima? Wapi wakulima? Chukua mwanangu, mwanangu weka jembe chini, chukua jembe linalipa bana. Jembe linalipa. Jembe linalipa bana. Jembe linalipa, jembe linalipa.
Weka mfukoni, weka mfukoni, jembe linalipa. Mkulima wa mahindi. Mchungaji anapewa kitu kingine na mchungaji mwenzake. Mchungaji anapewa nyingine na mchungaji mwenzake. Wangapi wanaendesha vyombo vya angani? Wangapi tunaendesha vyombo vya angani? Wanaendesha vyombo vya angani, naomba hapa mbele. Wanaendesha vyombo vya angani. Basi kama unajua unaendesha chombo chochote cha moto, njoo mbele. Kama unaendesha, wewe umekuja na gari hapa, umekuja na pikipiki, unaendesha, njoo. Kama umekuja na usafiri wa aina yoyote, njoo. Kinyume na hapo, umekuja na miguu na mtakuwa mnanidanganya. Kama umekuja unaendesha chombo chochote, njoo mbele hapa, njoo mbele. Na wote, wapi chazi? Wapi transport manager? Transport manager. Asante mwanangu. Bado mtu wa mwisho nitaomba atunzwe na mheshimiwa mgeni rasmi. Wangapi wanatamani kuwa marais kama mimi? Wangapi wanatamani kuwa kama Mama Samia? Anatamani kuwa kama Mama Samia. Njoo mgeni rasmi akutunze. Tunza na mgeni rasmi. Anatunzwa na mgeni rasmi. Pokea ujumbe kutoka kwa Mama Samia. Anapokea ujumbe kutoka kwa Mama Samia. Asante mwanangu.
Wakati huu sasa naomba nimwombe, tuna majirani zetu kutoka Mlima C shule ya msingi, na mwalimu wao uwe tayari, sio kwa sasa lakini jipange ili utakapoitwa usipoteze muda. Wakati tunapokea shukurani ama utambulisho kwanza kutoka mwalimu mkuu, naomba mwakilishi wa wazazi hajiandae kwa ajili ya kuleta salamu. Wakati huo huo, traditional greetings ya standard 1 na traditional dance iliyoandaliwa na mwalimu Yona, tafadhali muwe tayari. Modern dance secondary na nyie muwe tayari. Wakati huo Fountain Daycare mjiandae kwa wimbo mmoja. Karibu sana mkuu wa shule kwa ajili ya utambulisho, na mara baada ya hapo tutapokea salamu kutoka kwa mwakilishi wa wazazi. Karibu sana mkuu wa shule DJ.
Asalamu alaikum. Nipo hapa kwa dhumuni moja tu, nalo ni kutambulisha na kutoa utambulisho mfupi. Nadhani tutapata nafasi ya kuzungumza baadaye. Napenda kutumia fursa hii kwanza kabisa kuwatambulisha wanafunzi wote kasoro darasa la saba, wanafunzi wote wa Fountain Dodoma Pre and Primary School. Naomba msimame mwapungie wageni waalikwa mikono. Pili, napenda kuwatambulisha watoto wetu kutoka upande wa sekondari pamoja na walimu wao. Naomba msimame mpunge mikono. Sasa napenda niwatambulishe watoto wetu ambao ndo sababu ya sisi kuwa hapa. Naomba msimame mpunge mikono. Jamani, tuwashangilie watoto wetu. Hayo makofi hayatoshi. Wamependeza hawajapendeza? Asante. Naomba sasa niwatambulishe wazazi wote waliokuja kusherehekea nasi siku ya leo pamoja na wageni wao waliokuja nao. Jamani wazazi, tupunge mikono, tupunge mikono. Napenda kuchukua nafasi hii kuwatambulisha wafanyakazi wote wa Fountain. Naomba mje hapa mbele kwanza. Jamani, hawa ndo wafanyakazi wa Fountain. Kuna wenzetu wengine bado wapo kule, kwa jukumu walilonalo wameshindwa kuhudhuria hapa, lakini tupo hapa kuwawakilisha. Kwa hiyo mambo yote yanayofanyika hapa, yanayotendeka hapa, hii ndo timu ambayo inasimama nyuma yake. Na tupo leo hii hapa ni kwa sababu ya mchango mkubwa sana ambao wameuonyesha. Watoto wetu hawakuanzia darasa la saba. Madarasa ya chini walioanzia wamepita kwenye mikono ya watu hawa mpaka kuja kufikia kwa walimu waliokuja kumaliza nao darasa la saba. Naomba tuwapungie wageni waalikwa mikono.
Asante. Naomba kutumia nafasi hii pia kuwatambulisha viongozi wa dini walioko mahali hapa. Tusimame tupunge mikono. Napenda kuwatambulisha wakuu wa shule jirani. Tuna Mr. Sefu Mwanyemba kutoka Mlimwa C na pia tupo na Mr. Muhsini kutoka Capital, wamekuja kuungana nasi. Napenda kutumia nafasi hii kumtambulisha Madam Boke, popote ulipo, mwalimu mkuu Fountain Daycare. Naomba uje hapa mbele utuambie unafanya nini wewe Fountain Daycare. Yeah. MC mpe mic, mpe mic.
Habari zenu wapendwa.
Nzuri.
Hi table, habari zenu ya wazazi mliofika hapa leo, nawasalimia sana. Wanafunzi wote kwa wahitimu nasema hi, how are you? Congratulations so far. Walimu wenzangu, habarini. Ya naitwa Madam Agnes Boke, ni msimamizi wa vituo vyetu vitatu. Tuna vituo viwili huku Dodoma. Tuna Fountain Daycare ya hawa wanafunzi nilokuja nao, ipo Area C. Tuna The Great Fountain Daycare ipo maeneo ya Chidachi, na tuna kituo kingine kipo Dar es Salaam kinaitwa Mwema Academy. Karibuni sana, nawapenda, tunawapenda sana.
Asante madam.
Lakini samani kidogo, kuna wakati mlianza kuandikisha, njoo hapa, walianza kuandikisha wajawazito. Ile tabia mnaendelea nayo mnaiacha? Eti anaandikisha mtoto yuko tumboni, lakini tuambie watoto wa umri gani mnawapokea kwenye kituo?
Okay, nashukuru sana kwa kunikumbusha. Tunalea watoto kuanzia umri wa miezi 8 hadi miaka 5. So hata sasa hivi tupo tunaendelea kuandikisha. Sisi hatunaga mwisho wa kuandikisha kwa sababu tunaamini kwamba watoto wanazaliwa kila leo, wanaturn miezi 10 kila leo, na wanaturn 5 years, 3 years, 2 years kila leo. So huwa tunaendelea kuchukua watoto, it does not matter ni mwezi upi, ni muda gani. Karibuni sana, tupo wazi, mnaweza mkawasiliana na sisi kwenye mtandao huo. Tunapatikana Instagram, The Great Fountain Daycare, tuna Fountain Daycare, tuna Fountain Gate Mwema Academy. Karibuni.
Napenda kuwatambulisha transport managers wa Fountain Dodoma Pre and Primary School, Uncle Tony na Uncle Charles. Tusimame tupunge mikono tafadhali. Naomba, asante DJ. Naomba kumtambulisha manager Jeff Solution, Bwana John Liadunda. Naomba apewe mic atuambie anafanya nini yeye, Bwana John Liadunda. Dakika 2 tu.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa John Leadunda, ni General Manager kutoka kampuni inaitwa Jeff Solution Tanzania. Ofisi zetu zipo Area D karibu na hoteli ya Desert Palm. Tunahusika na masuala ya branding, management, marketing na sports sponsorship. Kwa Dodoma tunasimamia klabu ya Fountain Gate Princess inayoshiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania, na tunasimamia kwenye masuala ya biashara uwanja wa Fountain Gate Arena ambayo inafanyika mahafali ya pili ya Fountain Dodoma Pre and Primary. Vile vile tunafanya affiliate marketing kwenye bidhaa tofauti tofauti na tunatengeneza promotion material aina zote kutegemea na mahitaji ya mteja, kuanzia mavazi, machapisho, na tuna idara ya uandishi kwa ajili ya uandishi wa miradi ya kijamii na kibiashara. Tunapatikana Area D. Instagram account yetu ni Jeff Solution TZ, Facebook account yetu ni Jeff Solution TZ, Na Twitter account yetu ni Jeff Solution TZ na domain yetu ni jeffsolution.co.tz. Karibuni sana.
Naomba nimtambulishe manager Fountain Gate Sports Academy Bwana Rajabu Heri, naye atuambie anafanya nini kwa uchache.
Asante. Habari za wakati huu mabibi na mabwana. Mimi kwa jina kama alivyosema mkuu hapo naitwa Rajab Shaban Kheri, ni meneja wa Fountain Gate Sports Academy Tanzania. Sisi tunasimamia na kuendesha shughuli zote za michezo katika taasisi zetu za Fountain Gate Academy. Kwa hivyo watoto wa kuanzia shule zetu za primary lakini pia sekondari, basi sisi ndio tunaendesha program mbalimbali za michezo kwao. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, na zaidi mwenzangu aliyetangulia amezungumzia kuhusiana na branding ya uwanja, lakini sisi ndio tunausimamia na kuuweka katika hali ambayo iko kwa sasa. Kwa hiyo karibuni sana Fountain Gate Academy, karibuni sana Fountain Gate Sports Academy.
Asante. MC, naomba umletee mic mtu mzito sana. Manager Fountain Gate Foundation Bwana Amanzi Mpingo. Wazazi, naomba tusishangae kuhusu hili. Fountain Gate Academy ni taasisi kubwa ambayo ina a number of units zinazooperate chini yake. Kwa hiyo naomba nimtambulishe kwenu Amanzi Mpingo, Manager Fountain Gate Foundation. Karibu sana.
Habari za saizi wakubwa na wadogo zangu, marahaba. Kwa majina naitwa Manzi Mpingo, ni manager wa Fountain Gate Foundation. Kikubwa tunachokifanya foundation ni kutekeleza matendo ya huruma au kuwashika mkono wahitaji, hasa watoto. Kwa hiyo tunafanya kazi katika maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza, eneo la afya, lakini eneo la pili na la tatu ni education na talent. Kwa hiyo tuna vijana zaidi ya 35 ambao tunawapa scholarship kwa kupitia foundation. Karibuni sana.
Asante sana. Naomba nimtambulishe kwenu mwalimu mkuu pamoja na academic wa shule yetu ya sekondari Fountain Gate Dodoma Secondary School, Mr. Karibu Mr. Dennis Joel pamoja na Respicious France. Respicious Academic, naomba tumpe nafasi mwalimu mkuu naye azungumze kidogo.
Asante. Mheshimiwa mbunge, mgeni wetu rasmi, waheshimiwa wazazi, walimu, wageni waalikwa, wanafunzi, mabibi na mabwana, habari za mchana. Kwanza niombe nianze na wanafunzi wa primary ambao ni wadau wangu wakubwa, kwa sababu mimi ni mkuu wa shule ya sekondari. Niwapongeze sana. Baada ya miaka kama 10 hivi ya kuwa shuleni, niliongea na afisa elimu fulani wa kutoka Zanzibar, akasema wao wamepunguza miaka ya kuingia shuleni primary kwa sababu hao sababu kwenda miaka 10 alafu ni elimu ya msingi tu. Lakini niwapongeze sana kwa miaka yote ambayo mmekuwa shuleni, lakini pia niwapongeze wazazi kwa jinsi mlivyopambana kuwasomesha watoto na kuwalipia ada. Niwapongeze walimu kwa juhudi ambazo mmezifanya za kuwafikisha watoto waliofikia hapa. Wazazi niwakumbushe, mnapokuwa na watoto nyumbani, nyie mnaita watoto wanapokuja shuleni wanaitwa wanafunzi. Alafu kwa Kiingereza ikiwa primary ni pupils, wakienda sekondari wanaitwa students. Kwa hiyo kuna maubatizo fulani anapitia hapo. Sisi ni sekondari na ni wadau wakubwa sana wa kwenu. Program zetu nahisi kwamba tunaamini kwamba zinawafanya watoto wao jinsi walivyo, wapate kile wanachohitaji. Tangu tuchukue shule 2019 nafikiri tumefanya vizuri sana. Kwenye program zetu tumeweza kutoa division 0 ambazo zilikuwepo nyingi, sasa hivi hakuna, na tumeongeza sana division 1. Mwaka huu kwa mitihani ya nje kwa form 2 tumekuwa na division 1 51 kati ya wanafunzi 68 na hakuna 0 kwa mitihani yetu ya nje ya Prenecta. Lakini kwa form 4 tumekuwa na division 1 na 2 20 kati ya wanafunzi 28. Sasa kwa wale ambao, asante. Kwa wale ambao wanaifahamu shule ilivyokuwa mwanzoni, tumepiga hatua kubwa.
Lakini nataka kuwakumbusha pia kwamba mwaka huu wa 2021 ndio tunamaliza ile phase ya Azimio. So tulipochukua shule tulichukua na wanafunzi ambao walikuwa Azimio, ndio hao ambao tumewabadilisha kwa kiasi hicho. Na sasa mwaka huu ndio mwaka wa mwisho wa Azimio. Wanafunzi wote watakaobaki kuanzia mwaka kesho watakuwa ni wanafunzi wetu wa Fountain. Ndio maana unaona kwa form 2 tumekuwa na division 1 51 kati ya 68 kwa sababu hao ni wanafunzi wetu. Tunaamini miaka ijayo, kwa mfano darasa la 7 wamemaliza sasa hivi, wote watajiunga na shule yetu. Hiyo form 4 yao ni division 1 wote. Kwa hiyo tunajiandaa kuwapokea watoto wetu. Lakini labda ni jambo la mwisho niwakumbushe kwa nini mtoto wako aje Fountain. Mmeona jinsi ambavyo chekechea zetu zinafanya. Tukaendeleza mwendelezo huo mpaka wakifika sekondari watakuwa ni watu wa ajabu sana. Lakini pia niwakumbushe kwa nini kwamba mzazi umlete mtoto Fountain Gate Sekondari. Kwanza kuna uhuru wa dini. Kama mlivyoona combination iliyofanyika kwa watoto kwamba tunawapa uhuru wa dini kila mtu ku exercise dini yake. Lakini kuna peace of mind, watoto wana relax, wanapendana na walimu na wanafurahi kuwepo, kuna amani fulani. Lakini kuna creativity ambayo pia mnaiona kwa wanafunzi wetu wa kwa exhibition sekondari na primary, lakini tunaruhusu kuwa na creativity. Lakini kuna upendo wa hali ya juu, watoto wanapendana na walezi wao na walimu wao. Lakini pia tunawapa freedom of speech, wanaongea wanachokihitaji, wana build confidence. Lakini kuna kitu cha muhimu ambacho hakionekani sana, tuna build, mimi nimeita future path. So future career, kwamba wewe doctor wewe nani, anaweza kuwa mtu yeyote, lakini tunamlengesha mtoto aende mahali anapotaka yeye. Ndio maana hasa tunafikiria kwamba talent ni ya muhimu sana kwa wanafunzi wetu. Sio kila A ambayo itampeleka mwanafunzi kila mahali, lakini tunaamini kwamba combination ya program zetu zote zinafanya wanafunzi waweze kuwa watu bora baadaye. Lakini pia tunaruhusu wazazi ambao wana wanafunzi ambao wana complications za afya wasikae mbali nao, wakae Dodoma waweze kuwaona kila mwezi. Unaruhusiwa kuja kumwona mtoto, lakini kuna vikao ambavyo tunakaa tunawasikiliza wazazi. Karibuni sana shuleni sekondari, na kama kuna maswali, kwa sababu tuna muda mrefu sana, basi karibuni ofisi zetu za academic na ofisi kwa shule ziko wazi. Karibuni sana wazazi, asanteni.
Asante. Asante mwalimu mkuu sekondari. Naomba sasa nimtambulishe meneja ugavi wa Fountain Academy, Madam Rachel, naomba usimame upungie mikono. Naomba kumtambulisha, naomba kumradhi, kuna mtu nilimskip kidogo. Naomba kumtambulisha mwakilishi wa wazazi kwenye kamati ya shule. Naomba usimame upunge mikono tafadhali. Mwisho kwa sasa ningependa kumtambulisha meneja rasilimali watu Fountain Gate Academy Tanzania, Madam Margaret Mbilinyi. Utambulisho mwingine utaendelea baadaye. Naomba nirudishe kipaza sauti kwa MC. Karibuni sana na tunashukuru kwa kuja. Asante.
Okay, asante sana, tunashukuru kwa hayo. Sasa naomba nimlete kwenu bila kupoteza muda mwakilishi wa wazazi atuletee salamu. Karibu sana mwakilishi, yuko wapi? Mzazi, karibu sana.
Habari za mchana. Kwa niaba ya wazazi ambao watoto wao leo wana graduate, lakini pia na wazazi ambao watoto wetu bado wanaendelea kusoma shule hii, tutoe shukrani za dhati kwa uongozi wa shule hii ya Fountain Gate Academy, lakini pia kwa walimu ambao wameweza kuwalea watoto wetu mpaka leo tunaona wako pale wanapendeza, lakini pia tuna matumaini wanakwenda kufanya vizuri zaidi kwenye mitihani yao, na tumeona maonyesho yale ambayo tumeona ya watoto.
Kuanzia tulivyopita kwa watoto wadogo wakituonyesha kazi ambazo wanazifanya za sayansi na kadhalika. Lakini pia tumeona wakulima hapa, tumeona madaktari. Kwa tuna imani kwamba tunakwenda kupata viongozi wa taifa la kesho kutoka katika vijana hawa ambao tumewaleta wanasoma katika shule hii. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi, tunashukuru sana viongozi, mgeni rasmi tunakushukuru kwa kuungana nasi, kuungana na wazazi na walimu katika siku hii muhimu kwa ajili ya watoto wetu kuhitimu au kuadhimisha kuhitimu kwao darasa la saba. Lakini pia ni waase wazazi wenzangu, isiwe mwisho hapa, tuendelee kuwaandaa watoto hawa ili waweze kusonga mbele zaidi na wakaweze kufanya vizuri zaidi.
Tumeyapokea hayo na nafikiri mnaendelea kuamini shule.
My name is Jacob Masai from Arusha. In Masai we greet Takwenya. Now let's welcome people from there.
My name is Angel Nyakyusa from